Hello, somo hili linahusu present perfect tense ambayo ni wakati uliopo hali timilifu, present perfect tense. Na katika somo hili tutaona vipengele kadhaa ikiwemo kanuni, yani namna ya kutunga sentence katika present perfect tense. Tutaona mifano kadhaa na tutaona mabadiliko ya vitendo kutoka katika hali ya kawaida kwenda kwenye past participle. Tutaona namna ya kuuliza maswali, tutaona pia namna ya kukanusha sentence katika present perfect tense. Tutaona namna ya kutumia viwakilishi na namna ya kutumia majina kwenye sentensi zilizoko katika present perfect tense, ikiwa katika sentensi ya kawaida na pia katika sentensi ambayo iko katika mfumo wa swali. Tuanze na kanuni katika present perfect tense, na kanuni yake inasema hivi: unatakiwa kuchukua pronoun ambayo ni kiwakilishi, pronoun ambayo ni kiwakilishi, noun ambayo ni jina, afu ujumlishe na have au has, kisha ujumlishe na verb ambayo iko katika past participle. Na past participle ni mabadiliko ya verb kutoka katika hali yake ya kawaida. Kwa mfano, tuna verb ambayo ni see, inamaanisha ona. Katika past participle inakuwa seen. Tuna kitendo kingine ambacho ni forget ambayo inamaanisha sahau. Katika past participle inakuwa forgotten. Kwa hiyo hivi vitendo ambavyo viko katika past participle ndivyo vitakavyokuwa vinatumika katika sentensi za present perfect tense. Maana itabaki ile ile, ila itakuwa ni katika wakati huo uliopo hali timilifu. Na tuna neno lingine ambalo ni come, inamaanisha njoo au kuja, lakini hili neno halibadiliki katika present perfect, katika past participle linabaki vile vile tu kama come. Na neno lingine ni buy, inamaanisha nunua. Katika past participle inakuwa bought. Neno lingine ni take, inamaanisha chukua. Katika past participle inakuwa taken. Na maneno mengine ni namba 6, tunaona do inakuwa done. Do inamaanisha fanya, past participle done. Neno lingine ni lose, past participle inakuwa lost. Lose inamaanisha poteza. Namba 8, forgive, samehe, past participle forgiven. Go, nenda, past participle gone. Finish, maliza, past participle finished. Force, lazimisha, past participle forced. Kwa hiyo haya maneno ndiyo yametumika katika sentence tulizonazo katika somo hili. Na hapa tumeona kwamba unatakiwa utumie have au has, na have itatumika kwa viwakilishi ambavyo ni I, itatumika kwa you, itatumika kwa we. Lakini has itatumika kwa viwakilishi ambavyo ni he, she na it. Kwa hiyo tutasema I have, we have, you have, he has, she has, it has. Tuone sasa sentensi ambayo imekamilika kwa kutumia kanuni ambayo tumeiona. Kwa mfano, katika sentensi ya kwanza tuna kiwakilishi ambacho ni I, tuna have, tuna past participle ya kitendo see ambayo inakuwa seen, alafu tunaendelea na maelezo mengine baada ya kukamilisha mfumo wa sentence katika present perfect tense. Kwa hiyo tuna I have seen ambayo tayari imefuata kanuni yote ya present perfect tense. Na I have seen inamaanisha nimeona. I have seen you inamaanisha nimekuona. In the morning, asubuhi. Kwa hiyo sentensi ya kwanza nzima inakuwa I have seen you in the morning, inayomaanisha nimekuona asubuhi au nimekuona wewe asubuhi. Twende kwa sentensi ya pili, sentence number 2. Sentence number 2 inasema hivi: you have forgotten your phone here. You have forgotten inamaanisha umesahau. Utakumbuka kwamba forgotten inatokana na forget. You have forgotten your phone, umesahau simu yako. Here, hapa.
You've forgotten your phone here. Umesahau simu yako hapa. Mfano namba 3, he has come today. He utakumbuka kwamba inaenda na has. He has come today. I inaenda na have, he inaenda na has. Kwa hiyo he has come today inamaanisha amekuja leo. Aliyekuja ni wa kiume kwa sababu he inasimamia jinsia ya kiume. He has come today, amekuja leo. Na mfano wa nne, she has bought so many things. She has bought so many things inamaanisha amenunua vitu vingi sana. Aliyenunua ni wa kike kwa sababu kiwakilishi kilichotumika ni she. Mfano wa tano, example number 5, it has taken your food. It has taken your food inamaanisha amechukua chakula chako, lakini it inawakilisha kitu ambacho si binadamu. Kwa it has taken your food inaweza kuwa amechukua, kimechukua, limechukua na kadhalika, kulingana na kinachowakilishwa ni kitu gani. Na example number 6, mfano wa sita, we have done everything early. We have done everything early inamaanisha tumefanya kila kitu mapema. We have done everything early. Mfano wa saba, example number 7, they have lost my phone. They have lost my phone. Maana yake wamepoteza simu yangu. They have lost my phone. Na kwa upande wa viwakilishi ambavyo ni he na she na it na they, hivi vinaweza kuondolewa na kuwekwa majina ya watu au vitu. Kwa mfano, kwenye hii kiwakilishi cha kiume tunaweza tukatoa hili neno he tukaweka jina la mtu la kiume. Kwa mfano, James has come today. James has come today. James amekuja leo. Kwa upande wa she tunaweza tukatoa hili neno tukaweka jina la kike. Kwa mfano, Amina has bought so many things. Amina has bought so many things. Amina amenunua vitu vingi sana. Kwa upande wa it tunaweza tukatoa hiki kiwakilishi na tukaweka jina kwa mfano la mbwa, tukasema a dog has taken your food. A dog has taken your food. Mbwa amechukua chakula chako. Na kwa upande wa they ambayo inamaanisha wao, tunaweza tukaweka jina lakini katika wingi. Kwa mfano, students have lost my phone. Students have lost my phone. Wanafunzi wamepoteza simu yangu. Au unaweza ukasema pia my friends, ambayo inamaanisha marafiki zangu. My friends have lost my phone. Marafiki zangu wamepoteza simu yangu. Tuangalie sasa namna ya kuuliza swali katika present perfect tense. Na hapa tunao mfano wa kwanza. Na mfano wetu wa kwanza unasema hivi: have you forgiven me? Have you forgiven me? Inamaanisha umenisamehe. Have you forgiven me? Lakini hapa kinachotokea kwa upande wa kuuliza swali katika present perfect tense ni kwamba unachukua neno have au has linatangulia kiwakilishi. Kwa mfano hapa tuna neno have alafu inafuata you. Katika sentensi ya kawaida tunaweza kusema you have forgiven me, inamaanisha umenisamehe, lakini swali linakuwa have you. Sentensi ya kawaida you have, swali have you. Kwa hiyo have you forgiven me? Have you forgiven me? Umenisamehe au je, umenisamehe? Kwa kawaida swali kama hili litajibiwa kwa ndio na hapana. Kwa hiyo kwa Kiingereza pia tutatumia neno ndio ambalo ni yes na neno hapana ambalo ni no. Kwa hiyo jibu la kwanza ni yes, I have forgiven you. Yes, I have forgiven you. Ndiyo, nimekusamehe. Swali, have you forgiven me? Yes, I have forgiven you. Jibu la pili itakuwa ni kukataa ambayo ni no. No, I have not forgiven you. Hapana, sijakusamehe.
Na have not, haya maneno mawili yanaweza kukusanywa na tukapata neno moja ambalo ni haven't. Kwa badala ya kusema I have not forgiven you, ukasema I haven't forgiven you. Have you forgiven me? No, I haven't forgiven you. Na ili swali la have you forgiven me linaweza likajibiwa kwa kutumia sentensi fupi kama yes, I have forgiven you, lakini pia unaweza kuongeza maelezo kama utakavyoona katika mfano huu. Unaweza ukasema yes, I have forgiven you, but I will not forget you. Yes, I have forgiven you, but I will not forget you. Ndiyo, nimekusamehe lakini sitakusahau. Yes, I have forgiven you, but I will not forget you. Na unaweza pia ukajibu kwa namna nyingine. Kwa mfano ukasema yes, I have forgiven you and forgotten. Yes, I have forgiven you and forgotten. Ndiyo, nimekusamehe na kusahau. Twende kwa mfano wa pili, example number 2, ambayo hii sasa inatumia jina. Tuna has alafu tuna Deborah. Badala ya kusema has she gone home, tumetoa she na kuweka jina la mtu, lakini she ni kiwakilishi cha kike, ndio sababu nimetumia hapa kwa Deborah. Kwa hiyo has Deborah gone home? Has Deborah gone home? Je, Deborah amekwenda nyumbani? Jibu la kwanza litakuwa yes, she has gone home. Kwa sababu Deborah ni la kike, tunasema she. Yes, she has gone home. Lakini hapa kwenye she ungeweza kuitoa na kusema yes, Deborah has gone home. Yes, Deborah has gone home. Na jibu la pili itakuwa no. No, she has not gone home. Hapana, hajaenda nyumbani. Au ungeweza kusema pia no, Deborah has not gone home. Haya maneno mawili pia has not, kama tulivyoona kwa have not inakuwa haven't, has not inakuwa hasn't. Kwa baada ya kusema no, she has not gone home, utasema no, she hasn't gone home. Has Deborah gone home? No, she hasn't gone home. Hapana, haja kwenda nyumbani au hajaenda nyumbani. Twende mfano wa tatu, example number 3. Na katika mfano wa tatu tuna has, tuna James. Kama tulivyoona kwenye has Deborah, ungeweza kusema has she. Hapa kwenye has James ungeweza kusema has he, kwa sababu James ni jina la kiume. Na kwa upande wa kuuliza swali, has James finished his homework? Has James finished his homework? Hili swali lingeweza kujibiwa kwa yes na no pia. Has James finished his homework inayomaanisha James amemaliza kazi yake nyumbani. Sentensi ya kawaida ingekuwa James has finished his homework, lakini swali unaanza na has, inafuata jina au kiwakilishi. Jibu la kwanza, yes, he has finished his homework. Ndiyo, amemaliza kazi yake nyumbani. Na hapa kwenye hii ungeweza kutumia jina pia, yes, James has finished his homework. Yes, James has finished his homework. Yes, he has finished his homework. Jibu la pili ni no. No, he has not finished his homework. Hapana, hajamaliza kazi yake nyumbani. Kama tulivyoona kwenye has not inakuwa hasn't, hapa pia kwa James ungeweza kusema vile vile pia kwamba no, he hasn't finished his homework. No, he hasn't finished his homework. Hapana, hajamaliza kazi yake ya nyumbani. Tunaenda mfano wa nne, example number 4. Example number 4. Have they forced you to do this work? Have they forced you to do this work? Inamaanisha wamekulazimisha kufanya hii kazi, au je, wamekulazimisha wewe kufanya Hii kazi au kazi hii? Jibu la kwanza ni yes, they have forced me to do this work. Yes, they have forced me to do this work. Ndiyo, wamenilazimisha kufanya kazi hii. Jibu la pili, no, they have not forced me to do it, ambayo inamaanisha hapana, hawakunilazimisha kuifanya au hawajanilazimisha kuifanya. No, they have not forced me to do it. Hapana, hawajanilazimisha kuifanya. Kwa hiyo this work nafasi yake imechukuliwa na it, kwa sababu tayari tunajua tunachozungumzia kwamba ni kazi hii. Kwa hiyo unaweza ukasema tu hawajanilazimisha kuifanya badala ya kusema hawajanilazimisha kufanya kazi hii au kuifanya kazi hii. Na kwa upande wa they iliyotumika hapa, ungeweza kuitoa they na kuweka jina. Kwa mfano, have teachers forced you to do this work, inayomaanisha je, walimu wamekulazimisha kufanya kazi hii? Have teachers forced you to do this work? Lakini majibu yangebaki vile vile, yes, they have forced me to do this work, ndiyo wamenilazimisha. Au ukasema no, they have not forced me to do it, hapana, hawajanilazimisha kuifanya. Na pia kwenye have not ungeweza kutoa have not ukaweka haven't, kama tulivyoona kwenye I have not inakuwa I haven't, they have not pia itakuwa they haven't. No, they haven't forced me to do it, hapana, hawajanilazimisha kuifanya. Mfano namba 5 ni mfano ambao umeanza na neno what inayomaanisha nini au kitu gani. What has she forgotten? What has she forgotten inamaanisha amesahau nini au je, amesahau nini? What has she forgotten? Jibu lake la kwanza litakuwa she has forgotten her phone. She has forgotten her phone. Amesahau simu yake. Kwa hiyo hii hapa haina yes au no, kwa sababu swali lenyewe halituelekezi kwenye kutumia ndio wala hapana. Amesahau nini? Unataja tu kile alichosahau. Na hapa kwenye she ungeweza kutoa she ukaweka jina kama tulivyoona kule Deborah, ukasema what has Deborah forgotten? What has Deborah forgotten? Deborah amesahau nini? Majibu yangebaki vile vile kwamba she has forgotten her phone, na jibu la pili ingekuwa she has not forgotten anything, inayomaanisha hajasahau kitu chochote. Anything, kitu chochote. Na mfano wetu wa mwisho katika somo hili ni mfano namba 6, example number 6, inayosema why have you gone there? Why have you gone there? Neno why linamaanisha kwa nini. Why have you gone there manake kwa nini umekwenda huko au kwa nini umekwenda kule. Jibu lake linaweza kuwa kwa mfano, it's because I have nowhere else to go. It's because I have nowhere else to go. Ni kwa sababu sina mahali popote pengine pa kwenda. Sina mahali popote pengine pa kwenda. Au sina mahali pengine popote pa kwenda. It's because I have nowhere else to go. Ni kwa sababu sina mahali pengine popote pa kwenda. Lakini pia jibu hili ungeweza kulijibu kwa kutumia maelezo haya kwenye swali, ukasema I have gone there, kama unamaanisha nimekwenda kule. I have gone there because I have nowhere else to go. Nimekwenda kule kwa sababu sina mahali pengine popote pa kwenda. Au ukasema nimekuja huku, kwa sababu anayekuuliza atakuwa mbali na pale ulipo wewe. Kwa hiyo unaweza ukasema nimekwenda kule au nimekuja huku. Kama ulipokwenda ndipo ulipo wakati unajibu swali hili. Ukasema I have come here because I have nowhere else to go. Nitarudia maswali na sentensi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uone kama unaweza ukazisikia tunakumbuka maana yake kwa Kiswahili. Kwa mfano, sentensi ya kwanza, I have seen you in the morning. Sentensi ya pili, you have forgotten your phone here. Sentensi ya tatu, he has come today. Sentensi ya nne, she has bought so many things. Sentensi ya tano, it has taken your food. Sentensi ya sita, We have done everything early. Sentensi ya saba, they have lost my phone. Na mifano ambayo ilikuwa katika mfumo wa maswali. Mfano wa kwanza, have you forgiven me? Yes, I have forgiven you. No, I have not forgiven you. Yes, I have forgiven you, but I will not forget you. Yes, I have forgiven you and forgotten. Swali la pili, has Deborah gone home? Yes, she has gone home. No, she has not gone home. Swali la tatu, has James finished his homework? Yes, he has finished his homework. No, he has not finished his homework. Swali la nne, have they forced you to do this work? Yes, they have forced me to do this work. No, they have not forced me to do it. Swali la tano, what has she forgotten? She has forgotten her phone. She has not forgotten anything. Swali la sita, why have you gone there? It's because I have nowhere else to go.